Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya Kwanza kutokea katika mkoa wa Mbeya, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kusisimua sana kwa sababu ukiangalia vikosi vyote siku ya leo vilikuwa na mchezo mzuri. Simba Sports Club aliweza kuutawala mchezo katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, huku Mbeya Kwanza wakijitahidi kuzuia nafasi ambazo zilikuwa zikitengenezwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana dakika ya 80 na bao hilo lilikuwa na utata mkubwa sana. Utata huu umetokanaje? Bao hili limeweza kutokea mara baada ya mchezaji Pape Ousmane Sakho kupiga shuti kali kisha mpira ukaenda kumgonga beki wa kikosi cha timu ya soka ya Mbeya Kwanza. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, mchezaji Meddie Kagere Buffalo Striker alikwenda kuingilia mchezo huo na wakati alikuwa offside kama inavyoonekana katika video yetu. Mchezaji Meddie Kagere alikuwa offside, lakini wakati shuti linapigwa ilienda kumgonga mchezaji wa Mbeya Kwanza, na mara baada ya Meddie Kagere kuingilia katika goli hilo na kuugusa mpira kisha kumgusa Mugalu, Mugalu akapiga shuti likaenda kumgonga kipa likarudi, na ndipo Clatous Chama the Triple C Mwamba Lusaka alipomalizia goli hilo. Kwa tafsiri ya watu wengi wameweza kulitafsiri goli hilo ni kwamba offside. Tukienda kuanzia mchambuzi wa soka nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Privaldinho Shayo kutokea Klaus ameweza kulichambua tukio hilo na kuona kwamba ilikuwa ni tukio la ki-offside. Kupitia kwa Privaldinho anasemaje? Privaldinho anasema hivi: fedhea nyingine, mchezaji ambaye yupo kwenye eneo la offside hapaswi kunufaika kwa deflection au kucheza mpira uliookolewa na kipa, sio goli halali kisheria. Anaza joki kutoka kwa mshika kibendera, akimaanisha kwamba mshika kibendera ameweza kuzingua katika tukio hili kwa sababu alikuwa eneo sahihi la kuliona tukio hili. Hata ukiangalia katika video yetu, mshika kibendera alikuwa eneo sahihi wakati shuti hili linapigwa. Lakini kupitia kwa Ali Kamwe, huyu ni mchambuzi wa soka nchini Tanzania, kupitia yale mambo yake 10, basi katika mambo matatu ameweza kutujuza kuhusiana na swala hili la offside na kukiri kwamba hili halikustahili kuwa goli, lilikuwa ni goli la mchongo. Kwa upande wa Ali Kamwe anasemaje? Ali Kamwe anasema hivi katika mambo yake yale makumi, katika jambo la pili anasema hivi: tuje kwenye tukio la bao, kwa maoni yangu it is offside. Ni kweli Kagere alikuwa kwenye eneo la kuotea, lakini kuwa kwenye eneo lile sio kosa. Kosa linakuja anaponufaika kwenye eneo lile. Kwa nini ni offside? Anauliza. Jambo lake la tatu, ni kweli wakati Sakho anapiga lile shuti, mchezaji wa Mbeya Kwanza aliugusa ule mpira, lakini hakuucheza kwa kukusudia. Kama angeucheza kwa kukusudia, basi Kagere ndipo angenufaika, lakini it is not deliberate kwa tafsiri ya kisheria, ila ni reaction na sio action. Jambo lake la nne anasemaje Ali Kamwe? Anasema hivi: iwapo angeucheza wakati yupo na full space na time ya kufanya maamuzi juu ya mpira ule, ingekuwa sio offside, maana ni action, lakini hakuwa na muda wala nafasi ya kuamua cha kufanya na mpira, hivyo ni reaction na ile ni offside, akimaanisha kwamba goli ambalo Simba wamelishinda kupitia kwa Chama, mpira uliochezwa na Meddie Kagere ulikuwa ni offside. Sasa kwa mujibu ya wachambuzi hao wengi wa soka nchini Tanzania kupitia kwa Osman Kazi, naye vile vile ameweza kutujuza kwamba tukio lile lilikuwa ni clear offside, kwa sababu ukiangalia Meddie Kagere wakati anaugusa mpira ule, na kwa upande wa beki wa kikosi cha timu ya soka Mbeya Kwanza, mpira yeye ulimgonga deflection na sio kuucheza. Kama angeucheza kwa kukusudia, basi ingekuwa sio offside, ingekuwa ni goli halali, lakini ule ulimgonga tu kwenye mguu wake na kisha ukaenda kumkuta Meddie Kagere. Kwa hiyo kwa upande mwingine lile ni goli, sio goli kwa upande wa Simba, na mwamuzi wakati angetakiwa kutafsiriwa na linesman number 1 ambaye aliweza kulishuhudia tukio hilo kwa umakini, lakini kwa mujibu wa marefari wameweza kuweka ni goli, lakini lile sio goli. Lakini tukirudi katika sheria zetu zinazosimamia mpira wa miguu Tanzania, TFF kupitia kwa bodi watakwenda kukaa na kulichambua ili kisha watakuja na majibu. Tutakwenda kushuhudia linesman number 1 akienda kufungiwa, kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya marefari wa kufungiwa kwa kushindwa kuzitafsiri hizi michezo, kutafsiri hizi sheria zinazowekwa katika michezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo linesman number 1 huenda akakosa michezo mitatu kwa kufungiwa kutoka TFF. Hii ni kutokana na kanuni ambazo zimewekwa. Iwapo Kwa mujibu wa kushindwa kuzitafsiri zile kanuni, basi tutashuhudia refari huyu akienda kufungiwa kwa sababu alikuwa eneo sahihi, eneo la tukio. Kwa nini ashindwe kutoa majibu sahihi? Na kwa upande mwingine goli hilo limeweza kuwanufaisha Simba na kuondoka na alama tatu. Kwa hiyo refari atakwenda kukumbwa na hadhia ya kufungiwa. Bwana, hayo ndio yalojiri kuhusiana na tukio lile la goli la klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya Kwanza. Nenda eneo la comment, katuambie kwa upande wako una nini la kuongelea tukio hili. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.